Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari na burudani vile vile. Lakini kuna jambo ambalo ni kawaida sana hususan katika kiwanda cha burudani, nikizungumzia wanafilamu, wale waigizaji wale, lakini pia wanamuziki, hapa nikimaanisha producers na watu wengine wanaotengeneza ama wanaopiga ala za muziki, lakini pia na wasanii ambao wanafanya kazi ya muziki. Maana tukisema msanii, hata mchonga kinyago pia ni msanii kwa sababu anafanya kazi ya sanaa. Sasa kumekuwa na tabia kubwa sana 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 ambayo imevamia kiwanda cha Bongo Flava cha kuigana. Yes, kufanya kitu ambacho amewahi kufanya mtu fulani ama kufanya jambo ambalo mtu mwingine huwa analifanya. Wengine huwa wanatumia akili kubwa sana, anatengeneza creativity, yani ubunifu kupitia kitu alichokifanya mtu fulani. Kwa mfano, mtu anaweza akaimba kusifia ua, akalisifia ua akamfanya mwanamke kama ni ua. Mwingine akasifia shina la mti ambao limetengeneza maua hayo ambayo yanakuwa ni ya mwanamke. Kazi ya sanaa inakuwa imefanyika vema kabisa, lakini kubwa zaidi ni ubunifu uliopo katika vichwa vya wasanii. Sasa changamoto imekuja kwa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Swali ni je, nani anamuiga mwenzie ama nani kamuiga mwenzie? Historically kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, ama tuseme majina mapya sasa, kati ya Dangote na Bakhresa. Yes. Dangote bwana alitangulia kuingia kwenye market muda mrefu. Diamond Platnumz alishakuwa na identity yake, na kipindi cha nyuma Harmonize alikuwa na sound kama Diamond Platnumz, na ndio maana asilimia kubwa ya watu walikuwa wanasema tunashindwa kukutofautisha kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Tuende mbele turudi nyuma. Huo ndo ulikuwa uhalisia kwamba Harmonize alikuwa anamuiga Diamond Platnumz, na of course alikuwa na sound the same like Diamond Platnumz, lakini ni kama alikuwa anatafuta njia na tobo. Saizi ameshapata njia, tobo limepatikana, anafanya vile anavyofanya yeye na amekuwa na staili yake mwenyewe. Utasikia saizi anakohoa, utasikia yao yao na mambo mengine kama hayo. So he has his only style. Identity tayari imeshapatikana ya kwake. Sasa maswali makubwa yamekuja kuzuka mara baada ya video mpya ya Diamond Platnumz kutoka hivi karibuni ambayo inaitwa Gidi. Tukiachilia mbali production ya video, audio yenyewe, maana kuna ngoma inafananishwa na huko Nigeria. Tuache mbali hayo. Moja ni moja kati ya picha zinazosambaa zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa anawasha lighter kama anapuliza hivi. Sasa wadau wamekuja kwamba tayari Diamond Platnumz naye ameanza kumwiga Konde Boy Harmonize. Sasa mimi nikasema jamani, hivi staili ya kuwasha lighter je, ni identity ya Harmonize pia? Ngoja nipite kwenye baadhi ya picha za Harmonize. Nikapita nikafukua fukua nikagundua hata alipokuwa US ni moja kati ya picha ambazo zimepigwa nyingi sana, akionyesha staili hiyo ya kuwasha sigara kwa kutumia kiberiti maarufu kama lighter. Sasa mashabiki wa Konde Music Worldwide wameanza kuvamiana katika mitandao, huku upande wa Konde Music Worldwide wakisema naona bosi kaishiwa style mpaka anaanza kuiga style za Harmonize, huku upande pia wa Wasafi wakisema hakuna kitu kama hicho, Diamond Platnumz hajamuiga Harmonize, ni vitu ambavyo watu wengi macowboy huwa wanavifanya. Kwa alifanya hivyo kudhihirisha kulingana na video yake ilikuwa inaonyesha cowboy, kuonyesha mambo ambayo cowboys huwa wanayafanya. Mjadala umekuwa mrefu zaidi kwamba tumeshamzoea Diamond Platnumz huwa anaiga mpaka nyimbo za watu. S2 Keys anasuka biti ambazo zilishapigwa. Gidi yenyewe tayari imeshasikika maeneo fulani. Kuna ile ngoma ambayo alifanya na Rema, Gidat, na hayo ni biti ambayo imeshasukwa kabisa. Ngoma ya Wizkid iko Nigeria. So Diamond Platnumz tumeshamzoea kwenye kuiga, hata style ya lighter kama muige Harmonize. Lakini upande pia wa WCB nao wanasema msisahau Harmonize ametoka kwa kupitia staili ya Diamond Platnumz. Alikuwa anaimba kama Diamond Platnumz ili atafute tobo. Sasa mkisema Diamond Platnumz anamwiga Harmonize inakuwa ni uongo, kwa sababu Diamond Platnumz ndiye ambaye alitengeneza njia ya Harmonize. Sasa hizo ni fakti za mashabiki.
ambao wanavutana huko kwamba saizi Diamond Platnumz hamuwezi Harmonize na stuff kama hizo, na huku wengine wakisema na ndio maana Diamond Platnumz ameamua atangaze tarehe ya kuachia EP kwa sababu anajua kabisa Harmonize anakuwa na project yake kubwa kabisa kwenye hiyo tamasha na stuff kama hizo. Sasa mimi nikazidi turudi kwenye logic kidogo, nikasema hapana, hili ngoja nilipeleke kwenye familia ya waamuzi, wadau wa burudani ambao niko nao sambamba kabisa katika kiwanda cha burudani hapa, nikizungumzia wanafamilia wa Hatua TV. Tukizungumzia katika uhalisia, ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu, marafiki zangu, friends wangu wa Hatua TV, hivi mnadhani ni nani aliyemwiga mwenzie hapa? Je, kuna yeyote anatakiwa kulalamika kwa namna ya kuwasha kiberiti ama kuwasha light? Hii of course Harmonize amekuwa ni style yake muda mrefu, anapiga picha nyingi sana akionekana anavuta na kuwasha kiberiti kwa style hiyo. Hata ukipita katika peji yake kuna picha nyingi sana. Isipokuwa Diamond Platnumz amekuja kuonyesha hapa tu, na staili kubwa ya Harmonize ya Diamond Platnumz ni kuweka siga mdomoni, either anaitafuna au kaiweka tu kwa ajili ya kupigia picha. Lakini Harmonize utamwona kaishika mkononi, imeshawaka kabisa, ngoma inapigwa, au utamwona kaizuia anawasha light. Nadhani nitakuwa naeleweka vizuri zaidi kwa watu ambao wamepita kwenye picha baadhi za Harmonize. Sasa swali ni je, kwenye hizi picha zinazosambaa saizi katika mitandao ya kijamii inamuonyesha Diamond Platnumz na Harmonize, je, ni nani kamuiga mwenzie? Na kama amemuiga kuna ubaya? Kama kuna ubaya nini kifanyike? Lakini tukizungumzia katika hawa wote wawili, inawezekana pia ikawa ni project mojawapo ili wazidi kuzungumziwa, kwa sababu wote wanatarajiwa kuachia project hivi karibuni, na tunajua moja kati ya marketing strategy ya Diamond Platnumz ni kufanya kitu ambacho kitaongelewa zaidi, na wakati huo huo anaachia kitu kingine. Yaani akiwa na project basi anatengeneza mazingira ya kuzungumziwa, na huwezi kuacha kumzungumzia Diamond Platnumz kwa sababu hata unyamaze vipi atatafuta namna yoyote ile ya kufanya drama mpaka umzungumzie. Vivyo hivyo kwa Harmonize, anapita mule mule ambamo anapita kakake, kwa sababu walikuwa chumba kimoja au ni watu ambao walikuwa pamoja muda mrefu. Everybody knows, anamjua mwenzie na anamfahamu vema kabisa. Hivyo basi anajua akipita hapa Diamond, mimi napita huku, akiingilia mlango huu, mimi natokea huu. So hii ni competition kati ya watu wawili ambao wanajuana vema kabisa. So huenda wanafanya hiki jambo ili tuendelee kuwazungumzia, waendelee kuwa kwenye headlines, huku wao wakiendelea kuachia project zao. Kwa mfano, Diamond Platnumz alisema anaachia EP yake tarehe 4. Harmonize akatangaza na anaachia wimbo wake tarehe 4 na kutangaza kabisa kwamba anajiita Bakhresa. Hii inakuja kutupa picha moja kwa moja kwamba hawa watu waendelee kuzungumziwa, waendelee kushindanishwa, ili project zikija kote tukazitizame tuone ipi kali. Kwa vyovyote naamini mashabiki wa Harmonize watatizama EP ya Diamond Platnumz. Vivyo hivyo WCB watatizama wimbo wa Harmonize. Usisahau Harmonize ana fan base yake, WCB wana fan base yao. Ukijumlisha huyu anaenda kuangalia huku niseme nini, tayari anakuwa amemuongezea viewers, amemuongezea streams na stuff kama hizo huyu wa upande wa pili. Kwa lugha nyepesi, asilimia kubwa ya watu ambao wanafanya Diamond Platnumz awe na viewers wengi YouTube ni wale ambao ni maahasimu wake. Kwa sababu ili umseme vizuri adui yako ni lazima ujue anafanya nini, na huwezi kujua pasipo kumfuatilia. Vivyo hivyo watu ambao wanafanya Harmonize avunje rekodi ya kutengeneza viewers milioni 1 YouTube within a day ni wale wale walioko upande wa pili WCB. Kwa sababu ili wapate pa kusemea na kusema ubaya ama uzuri wa wimbo ni lazima wautizame. So hawa watu inaweza ikawa ni marketing strategy ambayo inatumika kwa upande wao kwamba wazidi kuzungumziwa, wazidi kukaa kwenye headlines na mambo kama hayo. Lakini swali linabaki pale pale, nani alikuwa na staili ya kwanza kati ya Diamond Platnumz na Harmonize? Ulimwengu wa comment nadhani utatoa majibu yote, kwa sababu mimi naamini majibu sahihi yanatoka kwa shabiki yangu, yanatoka kwa mwanafamilia mwenzangu wa Hatua TV. Tuende kazi, tujue nani alianza na hii style na nani kamwiga mwenzie katika kukiwasha. Lighter, yes, lights on the head.
Na mambo kama hayo. Ndugu mpenzi mtazamaji, jambo la msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, na video ukipenda kulike vile vile. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Asante kwa kuwa nami, kwa heri kwa muda, na hii ni Hatua TV with you everywhere.